Tunapoandika dira mpya lazima tuone uwezekano wa kuwa na maadili ya taifa. Eneo la 8 ni kubaini viashiria hatarishi na kuviwekea udhibiti. Uzoefu tuliopata katika utekelezaji wa dira ya mwaka 2025 ni kwamba kumekuwa na matukio makubwa ya kimazingira kama El Nino, ukame, uvamizi wa wadudu waharibifu, lakini pia matukio ya maradhi kama kolera na uviko 19, kuharibika kwa usalama wa dunia, vita vya kikanda vinavyoendelea ambavyo yamekuwa nje ya uwezo wetu kuwadhibiti au uwezo mdogo wa kukabiliana nayo. Mambo haya yakitokea yanaathiri kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Mathalan, mvua kubwa za El Nino za mwaka 98 ziliharibu miundombinu katika sehemu kubwa ya nchi yetu na kufuatiwa na ukame mkubwa sana uliosababisha uhaba mkubwa wa chakula na upungufu mkubwa wa umeme. Sasa kwenye hali hii hatutaweza kufanya maendeleo. Aidha, nchi yetu ilikumbwa na wimbi kubwa la wakimbizi kufuatia machafuko yaliyokuwa yanaendelea kwenye ukanda wa maziwa makuu. Vile vile kulikuwa na tatizo kubwa la ukimwi lililoathiri ustawi wa jamii na nguvu kazi ya taifa. Utekelezaji pia ulikumbana na mdororo mkubwa wa kiuchumi wa mwaka 2008 na baadaye 2022 ulipotokea mlipuko wa uviko. Hivi sasa tunaendelea kupambana na athari za ongezeko la bei ya mafuta duniani na uhaba wa dola za Kimarekani, fedha ambayo inatarajiwa sana au inategemewa sana duniani. Nimeainisha changamoto hizo ili tunapoandika ndoto yetu tutambue kwamba yapo matukio makubwa ya kidunia yanayoweza kuathiri utekelezaji wa dira yetu. Kwa kuwa dira inabainisha malengo na kutupa mwelekeo, lazima izingatie matukio ya dharura yanayoweza kuibuka duniani au hata hapa nchini. Hivyo mjadala tunaokwenda kuuanza kuhusu dira yetu inabidi utambue ukweli huo na tujadili pia kuhusu mbinu za kujihami na kujenga uhimilivu wa jamii na uchumi na kuwa na mfumo mzuri wa kubaini viashiria hatarishi na kisha kuweka mikakati ya kudhibiti hatari au kupunguza makali ya hatari hizo. Ndugu wananchi, maendeleo ya kiteknolojia duniani yanaambatana na fursa na changamoto. Kwa mfano, masuala ya akili bandia, teknolojia ya sarafu za kidigitali, cryptocurrencies, na hitajio la teknolojia ya nishati mbadala inaweza kuwa fursa au changamoto kwetu. Tukiwa na uelewa wa mambo na mipango mizuri, tunaweza tukazitumia fursa hizo kwa manufaa ya nchi yetu. Kinyume chake, tusipokuwa na mipango thabiti, mambo haya yataleta changamoto kwa taifa letu. Na ndio pale niliposema usipojipanga kujipangia, basi utakuja kupangiwa. Utaingia kwenye crisis na mataifa mengine yatatupangia. Mabadiliko haya sio upande wa teknolojia pekee. Kwa upande wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, inatarajiwa kutakuwa na ongezeko kubwa la biashara ya hewa ukaa, yani carbon market. Hivyo tunatakiwa tuwe na mjadala wa kwa namna gani nchi yetu inakuwa na uwezo wa kutambua kwa haraka na kuweza kutumia fursa zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu zangu, mnamo tarehe 5 Julai mwaka huu nilisaini mswada wa sheria ya kuanzisha tume ya mipango. Kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza A mpaka C kimeweka muundo wa tume hiyo, ambapo mjumbe wake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wengine ni waziri mwenye dhamana ya mipango ya taifa, waziri wa fedha na wajumbe wengine wanne ambao sio wajumbe wa kudumu kwa mujibu wa kifungu cha 6(2)(b) cha sheria hiyo. Kifungu hicho kimeainisha moja kati ya majukumu ya tume ya mipango kwani kuandaa dira ya maendeleo. Kwa hivyo, uwepo wa sheria hiyo na kufuatia mabadiliko haya ya sheria, Suala la kuwa na dira ya taifa sio tena utashi wa rais aliyepo madarakani kwa wakati huo, bali ni suala la kisheria. Kama ulivyoelezwa hapa, mchakato wa uandishi wa dira, kutakuwa na timu zitakazoratibu zoezi hili. Timu hizo ni Secretariat ya Dira, timu kuu ya kitaalamu ya dira na kamati ya kitaifa ya dira kama zilivyotambulishwa hapa. Ninafurahi kwamba uteuzi wa timu kuu ya kitaalamu imeundwa kwa kuzingatia ubobezi kwenye sekta mbalimbali na uzoefu kwenye sekta binafsi na sekta za umma, lakini pia kuna vijana na taasisi za kijamii. Niwapongeze sana wanakamati hao kwa kuaminiwa kushika nafasi hizo. Binafsi sina mashaka na weledi, uzalendo na umakini wa timu hii. Kuna wanadiplomasia, wataalamu wa sheria za uwekezaji, wataalamu wa mifumo ya kompyuta na zaidi ya yote mwenyekiti wake ni mtaalamu wa kilimo, maendeleo ya vijijini na uwekezaji. Sasa pamoja na uzoefu wao na hadidu za rejea walizonazo, nami nilidhani niwawekee msingi inayotakiwa kuzingatiwa katika zoezi la kukusanya maoni na kuanza uandaaji wa dira ijayo. Misingi hiyo ni ifuatayo. Kwanza, kama ilivyohimizwa hapa, ni ushirikishwaji wa wadau wote wote muhimu. La pili, malengo au aspiration kwenye dira hiyo zizingatie uhalisia wa ndani ya nchi na mazingira ya dunia. Tatu, kuzingatia mafunzo yaliyotokana na utekelezaji wa dira iliyopita, yani lessons learned kutokana na dira iliyopita. Lakini nne, mwendelezo kwa mafanikio ya masuala mazuri yaliyotokana na dira ya sasa, sustainability. Yale yote tuliyofanya vizuri basi yawekewe mipango mizuri yaendelee. Lakini